Naam, mwingine anasema ni ipi hukumu ya mtu anayefanya dhambi bila ya kujua kama alivyofanya ni dhambi, mpaka siku za mbele ndiyo akafahamu kama ni dhambi? Jawabu, wallahu tabaraka wataala alam wa ahkam, ni kwamba hii dhambi kwanza inatazamwa. Je, ni dhambi baina yako na Mungu wako tu? Kama ni hivi basi inakutosha wewe kutubia kwa Mungu wako na kuacha yale madhambi na kutubia na kustaghfiru. Lakini kwa ni baina yako na kiumbe na kuna haki zake, basi lazima uzirejeshe haki zake kwanza, na muombe radhi na uzirejeshe, na halafu utubie kwa Mungu wako vile vile. Lakini tu ikiwa dhambi hiyo ni dhambi, kwa mfano mtu kaenda na mke wa mtu au kaenda na mume wa mtu, hayo hayatakiwi kwenda kumwomba radhi mtu, Kwa sababu tayari unakwenda kuwaachisha wale sasa hivi unakwenda kuwachonganisha mtu na mke wake. Kwa hivyo kauli ambayo kwamba inategemewa kama alivyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, na Samahat Sheikh nakumbuka vile vile katika baadhi ya fatawa au sijui ndimuuliza kwa mdomo vile vile, ni kwamba huwezi kufanya kitu kama hicho. Mtu kama masala ya mtu na mke wake, ikiwa mtu kateleza kachukua mke wa mtu au kachukua mume wa mtu, inamtosha toba yake tu basi kwa Mungu wake, usije kuzidisha matatizo zaidi. Wallahu tabaraka wataala a'lamu wa ahkam.